Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Mume wangu, mbona kwenye leo rafiki zako au wale wenzio wa kazini hawajafanya kazi wenzako hawajakuja kwa nini?
Umedisappoint sana. Of course kwamba mimi nina asilimia nyingi katika ile ofisi. Lakini nashangaa katika birthday ya mwanangu hajaja, na hii sio taratibu yetu. Sisi katika ofisi yetu tuna mambo ya maana ambayo tunayafanya, tunayatengeneza, tuna fly, tuna enjoy kama tulivyoenda katika harusi ya nani kule. Lakini leo nashangaa ananifanyia mambo ya ajabu ajabu kama haya.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ndugu yangu nisamehe kwa kuchelewa. Ofisi watu wote wako field. Yaani ulivyochukua likizo umetuponza. Kuna mzigo wako kutoka kwa mkurugenzi kabisa, anasema mpelekee baba birthday.
Nikwambia mimi ofisi hii haiwezi kunitupa. Yaani huyo mkurugenzi kwa sababu ya asilimia. Mimi mwenyewe nina asilimia bado kidogo tu nimfikie.
Nitaka nishangae kweli hata mmoja asitokee.
I can't believe what I say. Al-Hikma Nursery School special for your child. Kwa hiyo sasa hivi mmeamua kuingia katika familia za watu kusomesha watoto. Sisi tumeshindwa kuwasomesha hawa watoto.
Ofisi imesema
Hiyo 50,000 yako tia mfukoni. Sitaki hiyo hela mimi. Mimi hiyo hela sitaki. Wewe hiyo ofisi imeshindwa kunipa mimi pesa yangu ya keki katika makubaliano, mnanipa cheki ya kumsomesha mtoto. Eti wanampeleka mtoto Al-Hikma, mimi ya nini? Sisi tumeshindwa kumpeleka mtoto shule.
Nisikilize jamani, nisikilize. Sasa hivi mfumo ofisini wamebadilisha, wamesema ya kwamba kwa sababu ya kuheshimisha wafanyakazi wote, sasa hivi hatutoi tena keki, ni bora wafanyakazi wasomeshe watoto wao. Umepata zari, mtoto wako ndio basi anasomeshwa kuanzia hiyo nasari mpaka darasa la 7. Jamani, tena unataka nini?
Keki mimi kwa nini hamjakuja kununua keki?
Mkurugenzi amesema mambo ya keki achana nayo, ni bora uwekeze kwa mtoto wako kwenye elimu. Jamani, watu wote wanalilia. Alafu shule aliyopelekwa mtoto wako ni English medium, kuanzia hivyo vidudu chekechea, nasari kule inaitwa kindergarten.
Jina lake Hekima. Hebu basi kuwa naye na hekima mara moja. Katoka huko kukufuata hapa vitu vizuri kama hivi kuhusu mtoto kweli.
Ununui chochote baba wewe.
Umelelewa ndondocho mtani. Sina hekima mimi eh?
Babu ngoja. Jamani.
Thanks a lot my wife. Thanks. Good idea. It's like. Thank you.
Jamani.
Thank you.
Mume wangu, basi 50,000 mimi nikivunja vikoba nitairudisha. Sawa.
Nakupa, lakini nikwambie ukweli, wewe ni mfanyakazi mwenzangu.
Kwa hiyo masuala ya uniform za watoto
Bosi amekilia kila kitu, amesema amekilia na kuforward hiyo Al-Hikma, umelipiwa uniform ya mtoto wako, mambo ya nasari, mambo ya kila kitu.
ndio.
Mtoto anafuatwa na gari mpaka mlangoni, atasoma kila kitu kule. Jamani, shule ni nzuri.
Wewe mwanao anasoma?
Mimi mwanangu nasubiri basi dai yangu tarehe 15, nimeshajipanga.
Au unasubiria basi?
Sasa mtu hawezi kupigia debe cha mwenzie wakati chake bado.
Nimeshajipanga na mkurugenzi amesema hata kama mtoto akimaliza la 7 Al-Hikma wana sekondari atuachi salama. Jamani, nilikuwepo, wananisubiri hapo, tunakwenda kwenye godown.
Karibu.
Wewe kazi yako ya godown na kuachia wewe, ukesha uingie.
Hakikisha 50,000 unanimalizia.
Limeisha. Limeisha.
Kahifadhi sasa sijaka. Usipite kupita unatangaza mitaani. Mwanangu kama kwanza mwenetu asome awe mjanja improve.
Al-Hikma Nursery and Daycare Center ni kituo kwa ajili ya malezi ya mtoto wako inayotangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2026. Kituo kipo Temeke, mtaa wa Mwaka, karibu na msikiti wa Tungi. Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi 5. Tunatumia mbinu mbalimbali za kufundishia ikiwemo michezo na sanaa. Kituo kina mazingira mazuri na tulivu kwa mtoto wako, na tunafundisha masomo yote pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Mlete mwanao sasa Al-Hikma Nursery and Daycare Center kwa ajili ya elimu na malezi bora kwa mtoto wako. Al-Hikma Schools, never lose hope.